Nikukaribisha sambamba zaidi katika spidi babu kubwa mwendo kasi moto bati. Ni episode ya 43 ikizidi kusonga mbele katika meza na safu ya matangazo. Ni sauti yako ya DJ Shizo, the principal from Tamil Nadu, Ima the boy, chaguo lako sahihi zaidi katika kuitizama picha My Father is Hero. Sasa ni yapi yanakwenda kuchini? No bar knows, no bar out, no bar in. Naam, naam, naam. Haha. Hebu mpigie DJ Shizo kwa 0752 67 14 67. Na imani mambo ni mazuri zaidi, kila kitu kinakwenda katika mpango rasmi zaidi. Hello mzee, ni kimbembe hicho. Kasheshe sasa ndo linakwenda kumalizika. Namaanisha endapo mwamba akifahamu Profesa Wea Jongo yuko hapa kwenye kempu, sijui atambebea mbeleko gani, maana anajua akili yake mwenyewe na alivyo uchungu na ubango, sijui itakwaje. Sina mengi ya kubonga, twende tukajue.
咱们还都能出去吗？
Tulipoishia katika episodi ya 42, hatimaye sasa tunajumuika sambamba katika episodi ya 43 namna hii.
能，指定能。
Wakati huo sasa akiwa wako hapa katika nondo za Wajapani, watu wanaambia kwamba jaribuni kumtibieni mwenzenu, alafu basi nahitaji ushirikiano wenu.
帮我盯着点，轻点啊。
Kabidi atafute pozi bomba ambalo tamlazimika yeye aandike ujumbe wa kuweza kuwafahamisha wenzake wakina Kamanda Sungsus, wakina Songwa Mere Chango mzee wa Wenge Sambovu, sambamba na wengine kabisa kama Kamanda Solai kwamba yeye ameshaingia katika ngome ya Japani. Sasa sakata linaanza, ni lazima tu kutaka kujua kama Dr. Professor Wea Jongo yupo au namna gani. Ikabidi kwanza wapige kibuya watu wasilete mbwembwe, wavunge. Kalitoa sanduku lake la posta. Baba kimya kimya, chini mbwembwe. Watu wanajiuliza huyu jamaa anafanya nini? Je, atawaokoa kama alivyoahidi? Hey, tuende tushuhudie.
看你的了。
Njiwa ana akili, hakuna mchezo mzee. Njiwa anatumwa moja kwa moja kupeleka taarifa kama ifuatavyo. Huyo anatembea na ukali.
我估摸着龙占海一定是去香水厂，他这叫自投罗网，打草惊蛇，个人英雄主义。
好了好了，别发牢骚了。
Solai alikuwa ni mtu sana kuzungumza vitu ambavyo ni impossible.
发现了，
Anasema unamwamini tu huyu mtu kamanda, lakini huyu mtu atatufelisha mambo mengi.
那可就更……
Tutajikuta tunakwenda katika mambo yameshaharibika.
科长，还是让我们带上枪吧。
不行，
Ni kweli kamanda. Eti unamwamini Konkoe?
混进去。
Ni wale maaskari baadhi ambao wanatoka katika jopo la Freedom Fighters, wapigania uhuru.
我跟只能带两把枪。
Lakini kamanda aliwaambia msiwe na wasiwasi, aendelee kuniamini. Sawa, wewe muamini, lakini mtu baadaye utakuja uone madhara yake.
大家要打好配合，万一发生什么情况呢？
Kwa kuwa mimi ndio team leader, inabidi muweze kunisikiliza. Baada ya hapo kijana Gogo alikuwa anakuja na yule njiwa. Anasema njiwa wangu ameleta ujumbe.
我已进来。
Naona mambo ndo haya.
龙占海，
Kashafanikiwa, Konka ikaingia katika kambi.
你看看，我说什么来着？
这小子果然有本事。
Isije kaa utani, tayari yuko ndani ya kempu.
想好了，
Kapataje nafasi ya kuandika?
跟咱们
Kasema yule ni mtu ambaye anajiamini, pamoja na kuwa hajapata mazoezi ya kijeshi, lakini mtu ambaye ana skills ambazo si za taratibu.
暂时按战海说的。
Sasa nadhani mpango mzima tumeupata. Tunasubiri tu ujumbe wa kujua wapi alipo profesa, yupo ama hayupo.
狗娃，
Solai hakuwa la kusema, alisema haya.
这个子呀，
就搁这儿一个呀，咋了？
就这一只。
啊？
就一只鸽子，那怎么互传消息？
Ambia sasa tutawezaje kupata taarifa kama kashakamilisha au kashafahamu profesa yuko pale?
没听说过鸽子还能找人的啊？
狗蛋就能是
Dogo anambia msina wasiwasi. NGO wangu nitamwagiza atafika pale alipokuwa na baada ya hapo atatuletea tena hizi habari.
耍白
Watu wanafurahi kusikia maajabu ya huyu njiwa.
拿鸽子跟人比啊？
Haya, fanya hivyo tuone hiyo mambo kama itawezekana. Msio na wasiwasi. Sasa dogo inabidi akamtume njiwa arudi kule ili kusudi aje alete taarifa ambazo ni za mwisho, watu wajipange katika uvamizi.
脸找好吃
Anatoa maagizo vizuri zaidi. Solai yeye ni mzee wa msitu, Mambo kama haya haelewi.
嘿，我算是开眼了，这杂
Jamani, anawezaje kujua njia, anawezaje kufahamu njia huyu njiwa?
有两下。
Kasema ni maajabu ya ng'ombe. Yaani maajabu ya nzagamba kunyonywa na ndama ise. Hello.
你说的是真的？
Sasa watakataa kujua maswali. Nini utakachokifanya kwa ajili yetu?
这小鬼子会和你说人话呀？啊？
Ushirikiano wenu ni msaada peke yake. Angalieni jinsi tulivyo, tupo wengi. Wote sisi njia ni moja.
气场，
至少，毒
Na sisi tumekuja kumtafuta. Mimi nipo kwa ajili ya kuja kumuokoa Profesa Wei Jong. Watu wote wanamfahamu huyu mtu, ni mashuhuri na ni maarufu sana.
轻者全身
Ni dokta wa hatari.
没了。
啊！要照你这么说，
Ana uwezo ambao sio wa kawaida.
肿得老高了，这毒气。
Anasema kwa kweli mimi niko pamoja na wewe.
气冲，
Niko tayari kupambana pia.
毒气这玩意儿一撒出来，咱们整个屋子的人
Kwambia siku zote tunahitaji kuwa na uchungu, tuwe sambamba katika kushirikiana na maana kwamba tuteteane katika hali. Mbia angalieni hali. Huyu mtu nayetaka kuja kumchukua hapa ni mtu wa msaada wangu katika maisha yangu, lakini jinsi ninavyoumia. Huyu ndiye anaweza akanitibu peke yake. Na ni mtu ambaye anatengeneza sumu kali sana.
小日
Hizi sumu zinaweza zikatuua sisi endapo akiendelea kumtumia wa Japani.
是做毒气，
Jamani, sasa mbona tutakufa kizembe?
咋办？等死呗！
Ambia msijali, ndio maana nipo hapa.
进来的时候，我看见小日本堆了一车尸首，
Naomba tu kati yetu sisi asionekane mtu shushushu ambaye atakuja atuchome.
抓起就是
Nami naahidi kuwasaidia na kikosi yangu ambayo nipo nayo.
啥意思？让毒气熏，当咱们是
Kwa taarifa tu za haraka haraka, mimi nimekuja hapa kwa kujitakia na si kwa kukamatwa.
啥？
Sasa kwa nini ulipenda hivyo? Maana sikitika tu.
就是
Anasema angalieni kitu kama hichi. Kitu hichi kinanifanya mimi nifike maeneo haya.
那不就活？
Ina maana sisi tutakuwa hivyo? Ndio.
小日本平时挺凶，活人当牲口吧？
Haki ya Mungu jamani, naomba utusaidie.
对呀，牲口不能把咱们当牲口吧？
Tutateseka.
啊！
你们呐，在小日本眼里，你们
Tulieni. Ndio maana niko hapa.
这咱们中国人
Umoja wetu ndio unaweza kutufanya tukaokoka na kutopata adhabu yoyote kali.
啊，他们舍不
这可咋整啊？
对呀，
Basi tunakusikiliza wewe.
咋整？不想死？
嗯，不想，不想，
Nikisema tuongozane pamoja, mtakuwa tayari?
不想，
Watu wote wanasema tuko tayari. Tuko tayari, tuko tayari. Sasa jamaa, sasa sikilizeni.
不想死好办呢，咱们跟狗日
Nataka kupata njia nitoke hapa.
拼啊！
Sasa itakuwaje? Tutatokaje hapa ndani wakati hizi nondo zimezagaa kila kona?
呀，就咱们这几块料，直接往人抢。
怎么拼啊？
Basi sisi tupe maagizo, tutatekeleza.
大哥，左右都是一个死。
Tazama jinsi ambavyo damu zako zinavyomwagika kizembe. Na ukumbuke kwamba upo katika taifa lako.
我能拼
Nasema kaka, inaniuma lakini sina uwezo wa kufanya lolote lile kwa hawa watu.
拼呐！我老婆生孩子，还等着我回家抱孩子。
你还报？
Mimi naogopa eti tukijulikana bewe.
你以为你出的
Acha uzembe kasembe.
留在这儿
Lazima uweze kujitambua kuwa wewe ni mtu aina gani.
不是死，和他们
Uweze kujua kutetea haki yako. Tunafanyeje?
哎呀，拼啊！
Watu walishaanza kuyumba, wanajua kabisa endapo akipatikana kwa Mjapani kifo kinawakaribia. Pamoja na kwamba kamanda kijana ambaye wanamuita Konko alishawaambia kwamba wao kufika hapa kifo pekee ndio msaada wao, maana sumu nditakaweza kuwamaliza.
拼也是死，鸽子回来了。
Muda si punde njiwa anawasili akiwa sasa na ripoti ya kwamba watu wameweza kupokea ujumbe vizuri zaidi, wakidai kwamba wanasubiri ripoti na mwongozo kutoka kwake tu. Kama atafahamu kama kweli jamaa yuko hapo, Basi hamna shida, mambo yote yatakuwa sahihi. Sasa Obango
你们这
yuko hapa, inashangaza na yeye anavaa katika vazi kama daktari.
欧阳，
Sasa Profesa Bwana Wejong akauliza kwa nini mnavaa mavazi hayo?
你参观学习一下。
Anasema kuna watu ambao tumewaleta, tunataka tufanye jaribio juu ya sumu ambayo umeitengeneza. Utawadunga na kisha utajaribu jaribio la kuweza kuwatibu kama utafanikiwa. Sasa jamaa zako anaingia mahabara. Unaambiwa kwamba huu dokta ni mwisho, ndio maana anaitwa Profesa Wei Jongo. Ni dokta mzuri sana. Kutengeneza tu moja ya sumu hizi hapana mchezo. Na hii sumu aliyoweza kuitengeneza kwa sasa ni kali sana. Kwa hiyo ikisubutu kumgusa Mchina atakauka hapo kwa hapo. Mzee ni kimbembe, hapana mchezo. Je, kundi la hawa wanajiita Freedom Fighters wataweza kuja kumkomboa Profesa Wei Jongo ili kusudi asiendelee kuwatengenezea makemiko wapumbavu? Na yeye anaamua kutengeneza kwa sababu ya kunusuru maisha yake na baadhi ya watu wasiendelee kuteseka. Basi ni sehemu ya 43 tunaiacha. Nikukaribisha sambamba katika episode ya 42 tukajue katika episode ya 44 tujue sakata la kijana ambaye anaitwa Konkoe akiwa katika ngome ya Mjapani mpaka sasa akiziangalia zile nondo akihitaji kuchomoka. Sina la ziada DJ Shizo katika episode ya 43. Karibu tukajue nini kinaendelea katika nafasi inayofuata. Sina la kuzungumza, niseme bye bye.